Neno la Mungu ni taa ya miguu yako, tena ni mwanga wa njia zako. Ukihitaji usijikwae, ukihitaji usifeli kwenye maisha, lazima ulitumie hili neno na uliingize kwenye matendo. Wengi tunasema tumempa Yesu maisha, wengi tunasema tumefanyika kuwa wana, lakini hatulichukui hili neno tukalifanyia kazi, hatulichukui neno la Mungu tukalitendea kazi. Na ndiyo maana hatuna kitu kinachoitwa before na after, hatuna kitu kinachoitwa baada na kabla, kwa sababu neno la Mungu hili ni taa ya miguu yako, tena ni mwanga katika njia zako zote. Kitabu kile cha Zaburi, Zaburi 119, fungua hapo Zaburi 119 mstari ule wa 105.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu.
Ndiyo. Aha. Amen. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na tena ni mwangaza wa njia zangu. Ukihitaji kuto kujikwaa kwenye maisha yako, ukihitaji baraka za Mungu kwenye maisha yako usiku na mchana, lazima ili neno la Mungu uliingize kwenye matendo. Biblia inasema hata Petro walimtambua kwa mwendo wake, walimtambua kwa tembea yake. Alitembea kama Yesu. Amen. Alisema kama Yesu. Maana yake ni nini? Neno hili alilolisikia kwa Yesu alilichukua likafanyika baraka kwa Petro. Hata alipotembea Petro, hawakumuona Petro, walimuona Yesu ndani ya Petro. Petro alipotembea walimwambia, ni kweli unamkana Yesu, lakini hata tembea yako Petro inakutambulisha kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Amen. Amen. Maana alijaribu kutembea kama watu wa duniani wanavyotembea, lakini kwa sababu neno liko ndani yake likamdhihirisha nje, likamdhihirisha pia na ndani. Mtu anayetembea na neno la Mungu anatembea na Yesu mzima mzima, kwa sababu anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, hakikufanyika chochote pasipo hiyo neno. Huyo neno ni nani? Huyo neno ni Yesu. Na Mungu amenituma mahali hapa kwenye madhabahu hii, niachilie neno liweze kukuponya, niachilie neno liweze kukubariki, niachilie neno uweze kufunguliwa katika jina la Yesu. Sema amina. Na adui yako kule kule aliko.